Waathirika wakubwa wa vitendo hivyo ni watoto wa kike tofauti na wa kiume, na makosa mengi yanayoripotiwa mara kwa mara katika dawati la jinsia na watoto ni yale ya ubakaji.
Utoaji wa taarifa za matukio ya unyanyasaji wa kijinsia umeongezeka katika mkoa wa Geita. Na hii nadhani ni kwa sababu ya elimu inayotolewa kupitia dawati la jinsia na watoto. Kwa sababu watu wamekuwa na mwamko wa kutoa taarifa za matukio. Japokuwa wakati mwingine taarifa ya matukio inapotolewa, mara nyingi unakuta taarifa ya matukio imetolewa wakati muda umeshakwenda. Kama ni mtoto ambaye alikuwa amebakwa, wameshamuogesha.
Kumekuwepo na mwendelezo wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto katika mkoa wa Geita, kwani katika mtaa wa Msalala Road mjini Geita, mtoto mwenye umri wa miaka 8 ambaye pia ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Geita ameweza kuchomwa sehemu mbalimbali za mwili wake na kitu cha moto na mama yake wa kambo.
Mama alikuwa amenituma mafuta, nikakuja nimechelewa. Akaja akananilia, akaja akaweka kijiko kwenye moto akanichoma. Alafu tena akatuambia sisi mtoto tunafanya dharau.
Habiba Rajabu ni jirani wa mtoto aliyefanyiwa ukatili. Yeye amekuwa wa kwanza kuibua ukatili huu na kuweza kutoa taarifa katika taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayohusika na utoaji wa msaada wa kisheria.
Nikamuuliza mwenyewe, nikamuita mama wa mzazi. Nikamuuliza kwamba nasikia huko nje kuna tetesi kwamba umechoma mtoto, na wewe nilikuuliza ukaniambia mtoto ameungua na uji. Ndo akaanza kunifafanulia kuniambia kwamba kweli mtoto alimchoma moto, alimchoma na kijiko, alichukua kijiko akawa na kibabua kwenye moto, anamchoma sehemu zake za mwili zote, akamuunguza.
Hata hivyo, mama mlezi wa mtoto huyo amekiri kutekeleza kitendo hicho na kusema chanzo kilichosababisha kufanya hivyo ni ugomvi baina yake na mumewe, ndipo hasira alizokuwa nazo zikaishia kwa mtoto huyo baada ya kumwagiza dukani na kuchelewa kurudi, ndipo alipochukua hatua ya kumwadhibu kwa kumchoma.
Ukimtumaga kweli, kile unachomtuma analeta kingine, ukimtuma hiki analeta kingine. Nikamwambia hivi, wewe mbona umeshanichosha hivi, ngoja leo. Nikawa kama masiara tu, nikasema ngoja leo nikuonyeshe. Nikaweka kijiko kwenye moto, nikiweka tu mara moja, akuwa kubishana, nikamshika hapa, nikamwambia je, leta hiyo mguu, kwa nakutuma unachelewa, unachelewa, hiyo leta hiyo mguu leo niichome. Hiyo huo unawahi haraka haraka, kila nikikutuma wewe unakimbia. Nikamshika, nikajua hata ya kumshika ndo ikawa hivyo.
Ama kweli hasira ni hasara. Mama huyo akajutia uamuzi huo.
Mungu wangu, yani mpaka toka hiyo siku na waza nasema Mungu wangu, mama nani akaniambia unajua utafunza, nikasema mama Kulwa ni hasira tu, sitarudia. Nilikuwa nimesha kusikiliza ila sijui nimepitiwa na nini.
Imeelezwa kuwa chanzo cha matukio kama haya ni mmomonyoko wa maadili kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Hivyo jamii imetakiwa kuunga mkono jitihada za serikali na taasisi mbalimbali zinazohusika na upigaji vita matukio kama haya. Kutoka mkoani Geita, Ester Sumira, Azam News.